Oya vijana wenzangu, vijana ina comprise kijana na msichana. Vijana si wavulana peke yao, vijana ni wasichana na wavulana. So kitu nataka kuambia, kuna umri ingine ukifika unaacha wazazi, unajitafutilia familia yako. Si we ni kijana umefika 18 bado unalishwa na mzazi. Ukishafika 18 to 20 unafaa uanze kutafuta ukisaidia mzazi wako. Si we umefika 18 to 20 uko pale mzazi bado anashughulika na wewe. Iko na maana gani? Unafaa utoke uende utafute familia yako na utafute kumtumikia mzazi wako, kwa vile amekutumikia tangu ukuwe mdogo hadi umefika pale age unaweza kujitafutilia hadi wewe mwenyewe. Usiende tu ung'ethie pale. Hata sabuni ya kuoga tu uko pale unaomba baba, mama nipee sabuni ya kuoga, mama nataka dawa ya meno. Vitu kama hizo sasa ukifika 18 unafaa uanze kujitafutilia wewe mwenyewe. Vijana wenzangu, mjipange bana. Wacha tu kukaa hapo unazungukia pande hii. Mzazi akikwambia enda shamba hutaki, uko tu pale. Kazi ni kukula tu, ukuje ama umewekewa hapo chakula kwa jikoni ama kwa nyumba yako. Jitume bana, wacha kukaa hapo. Miaka haitakungoja. Jitume vizuri kama we ni kijana. Si ukae hapo, hakuna kenye kitakupata hapo. Wenzako watakuwa wanaendelea tu, we ukiwa tu hapo. Uanze kusema age mate yangu iko na mali na wewe huna. Ni wewe hukutafuta mapema. Ungetafuta mapema haungekuwa hivyo. Asanteni kwa kunisikiza.